Karibu mpendwa katika jina la Yesu, tukaweze kujifunza neno la Mungu tena sehemu ya pili ya siri iliyojificha katika madhabahu maovu. Nataka tusome kitabu hicho hicho penye tuliachia sehemu ya kwanza. Tulikuwa tumesoma kitabu cha Waamuzi 6:1-2. Tutasoma kuanzia 3. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. So hao watu wa Midiani na Waamaleki, maandiko yatuambia kwamba na watu wengine, hasa vilikuwa ni vikundi vitatu, walikuwa wanangoja wakati wa Israeli wamepanda vyakula vyao, nao wanashuka, wana time tu wakati vitu vimeanza kuwa vizuri, hao wanashuka pia Waisraeli. Ndio natakiwa ujue kwamba, ili ujue kwamba kuna siri ambayo imejificha katika madhabahu yako na haujui, natakiwa uangalie ni wapi penye shida huwa inakujia. Maandiko yatuambia kwamba waliweza kungoja wakati wa Israeli waliweza kupanda mimea yao, walikwea wakati mimea imefika mahali pazuri, kama ni mahindi imefika kufuna ama iko inatoa maua, kama ni ngano imefika kufuna, hapo ndipo hawa jamaa walikwea. Ndio nataka ukaweze kutambua kitu kimoja ya kwamba madhabahu yana macho ya kuona vile unaendelea. Madhabahu itakungoja ulime mahindi, itakungoja ufune, itakungoja uweze kukongoa. Na madhabahu baada ya kujua kwamba umeweza kuweka tawa mahindi yako umeweka, madhabahu itakuja, itatuma roho ya ugonjwa, itatoka kwa hiyo madhabahu, itakuja kwa nyumba yako, itachukua mahindi kuishi na inakuacha hapo ukiwa bure. Madhabahu inaweza kungoja wewe ukaenda kuomba loni, kaenda kukopa mkopo. Madhabahu niko nazungumzia madhabahu yenye mimi nimeshaiona ikinikula mwenyewe. Madhabahu itakungoja uende uapply mkopo, hata kama wewe ni mfanyabiashara, uende kwa kikundi ujiandikishe, upeleke shares, ulipe processing fee, ulipe insurance fee, na ukifanya hesabu mzuri unaweza kuwa unataka 200,000 na gharama ya processing fee, insurance fee na shares na registration na vitu vingine ichukue 30,000. Na 30,000 haukuwa nayo, huenda uuze kang'ombe nyumbani, uuze kondoo, ama uuze mahindi, uuze maharagwe yako, uuze mbuzi yako, upate hii pesa ambayo ni gharama utakayokaramika nayo ili upate 200,000, ukiwa na mpango mzuri katika maisha yako ya kwamba unataka ufanye kitu fulani kizuri. Hata huenda umeona jirani anataka kuuza kakipande kashamba kazuri, huenda umeona unaweza kununua kitu fulani kikasaa sana. Sasa unajipanga, unasema nikiuza vitu yangu nipoteze ile 30,000, na nipate 200,000. Baada ya muda ambao sio zaidi ya miezi 6 nitakuwa nimetengeneza 500,000. Hiyo ni mahesabu, na huko unafanya hesabu ili ikuje wakati hii hesabu ukiangalia inaingia kabisa, ikutoe kiwango hiki kupeleke kiwango kingine. Lakini madhabahu inakungoja tu ufanye hii vitu yote, utoe kila kitu chenye kiko nyumbani uuze, upeleke hii vitu iende. Baada ya kuenda, hii madhabahu imekungoja pesa ikuje. Pesa ikikuja, furuku itaamuka. Mwaka mmoja mimi niliweza kukua na hiyo mpango, nikasema nataka kununua maharagwe. Nikajipanga mzuri, nilikuwa nataka ninunue maharagwe 120,000. Na ujue ilikuwa nimeokoka, lakini madhabahu ilikuwa inaishi. Nikaenda nikafanya processing fee, nikauza kondo yangu nilikuwa nayo, nilikuwa na mahindi kidogo nikauza, nikapata process, nikapoteza kwa karama ya kuleta pesa, nikapoteza kama 26,000. Hii pesa ikakuja. Pesa ilipokuja ikafika kwa mkono, nilikuwa nafanya biashara. Upepo ilikuja tena kama hakuna mvua, ikapepa nyumba yote, ikaenda nayo nyumba ya biashara. Landlord akajificha, na nimetumia pesa ya mkopo. Basi na wakati ule sasa, wakati nyumba inaenda hivyo, nimefanya marekebisho ya nyumba, hata nimeongeza kwa biashara nyingine, ilienda. Baada ya kuenda hivyo, sikumaliza wiki moja kama nimemaliza kurekebisha hii nyumba, landlord amejificha. Na tena landlord alikuwa ameniomba nitafute pesa nimpee, nimlipe saiti ya mwaka moja mbele, ako na mtoto anataka kwenda shule. Sasa nimelipa saiti ya mwaka mbele na nimeweka pesa ya mkopo, na upepo inakuja na pepa nyumba yangu tena, inapepa nyumba yangu ilikuwa katikati ya nyumba zingine. Hiyo nyumba yenye ilikuwa naishi ilikuwa nyumba zilikuwa wamechenga nyumba tatu zimeshikana, na mimi nimekaa kwa ya katikati. Upepo ilikuja ikapepa ya katikati peke yake, ikaenda na hii paa yote ikaweka kule. Pesa ya mkopo nimekaramika iko hapo ndani. Nakwambia siri iliyojificha kwa madhabahu. Madhabahu maovu, madhabahu ya kwenu. Iwapo walipanga ya kwamba hautaenda, hautaenda. Ikaenda, nikabaki na pesa kitoko kiasi. Nikasema hii kiasi nitanunua maharagwe niweke. Kabla sijaanza kununua maharagwe, sikuenda siku ngapi, nikaenda sokoni, naenda kununua magunia. Hiyo siku yenye nilifika sokoni saa 4 mchana, nilipigiwa simu ya kwamba mtoto wangu amesirai akiwa darasani na ako hospitalini. Punde si punde, hiyo saa 4 haikuisha nusu saa, nikapata habari ya kwamba mtoto amekufa. Na mtoto nimekunywa na chai asubuhi. Nilifunga hiyo shughuli nikarudi nyumbani. Baada ya mazishi ya mtoto yangu, nilikuwa sina pesa. Sina pesa na ni ya mkopo. Nikang'ang'ana, nikajitia nguvu kama mwanaume. Nikalipa hiyo pesa ikaisha. Siri iliyojificha kwa madhabahu. Madhabahu itakungoja ujikaze uende. Inakungojea mbele. Inakungojea mbele. Madhabahu itakungoja tu uende ufike katikati ya bahari ndio uende.
Mungu aliweza kuacha tu wa Misri wakafuata Waisraeli. Mungu akawaacha wakakuja wote wakafika katikati ya bahari, na naambia bahari sasa enda nao. Hivyo ndio madhabahu ina PF. Inakungoja upambane umalize nguvu zote, inaenda na wewe. So nikajipanga tena mara ya pili, nikaenda nikachukua pesa shilingi 80,000 na nikasema hii sasa nitaanza kufuga ng'ombe ya maziwa, nitoe maziwa nikiuza mahali nilikuwa na biashara ya kuuza chai. Nikasema hii maziwa itanisaidia, napikia na ingine nauza. Siri iliyojificha ndani ya madhabahu ya miungu. Kama haujakombolewa brother, my sister, hakuna mahali unaenda, hata upambane. Nikaenda nikachukua 80,000 nikakuja nayo. Nilipofika nikakununua ng'ombe, nikaenda sokoni kununua ng'ombe, nikanunua ng'ombe moja shilingi 40,000. Na nikapatia rafiki mmoja aniletee nyumbani. Na nikanunua nyingine nayo, kuna rafiki yangu alikuwa aenda akae naye, ni jirani yangu na alikuwa na malisho na alikuwa rafiki yangu tunafanya naye biashara. Alikuwa na malisho mazuri na alikuwa rafiki wa karibu tena jirani. Sasa ikawa aende nayo. Nikanunua ng'ombe ya 35,000 nikampea. Basi nikanunua dawa kitoko ya kutibu. Maandiko yanasema Wamidiani na Waamaleki walingoja wakati wana wa Israeli walilima mimea yao ikafika karibu kufuna. Hapo ndio walikwea. Rafiki yangu huyo akaenda na ng'ombe. Nikafika nyumbani, kufika jioni na ngoja ng'ombe yenye nilipea mtu mmoja aniletee, haifiki. Haikuji. Nikaanza kumtafuta na hakuwa na simu. Sasa ikabidi nimtafute kwake. Nikaenda kwake. Hajafika. Hayuko. Kufika saa 3 ya usiku ndiye anakuja kwangu mwenye niliachia ng'ombe ya 40,000. Ananiambia ng'ombe niliacha pale nikafunga nikaenda kukula nikarudi hakuna ng'ombe. Nimekimbia tangu saa ulinipea ng'ombe saa 5 mpaka saa hizi usiku sijaona ng'ombe. Pesa ya mkopo. Madhabahu. Hiyo ng'ombe ilienda hivyo, na huyo jamaa hana chochote ambacho anaweza kwenda kuchukua, maana wale watu wa kufukuza ng'ombe hawana chochote nyumbani, hata hawana kuku. Hana hata kuku kwake. Sasa nikafikiria hata nikimfunga atanipea nini? Hakuna. Sasa nikabaki hivyo, nikawasa na nikabaki. Hatukuenda muda. Hiyo ng'ombe yenye nilipea jirani yangu sasa aende anichungie. Ikaendelea mzuri kidogo kama mwezi mmoja. Ikatoka maziwa tulikuwa tunakamua mara ya kwanza kama lita 1. Ikaenda ikafika karibu lita 2. Nikaona hapa kuna matumaini kidogo. Hiyo ng'ombe ilishikwa na ugonjwa unaitwa ACF. Madaktari wengine wanasema, wenyewe wanasema eti ACF ama nini. Ikashikwa na hiyo ugonjwa ikakwama chini. Walikajaribu kuitibu, wakati walijaribu kuitibu na inapooza miguu inakwama chini. Sasa inakulia chini. Ikakwama hivyo. Haikuamka. Sasa matawa ikatosi ikaisha, haiamuki, ikakulia chini, ikakulia chini, ikakulia chini kama mwezi mmoja. Basi kulikuwa na jirani mmoja akakufa na wakataka ng'ombe ya Nyamboka. Basi nikauza hiyo ng'ombe shilingi 10,000 kutoka 35 kama nimetipu. Ni pesa ya mkopo. Niko nazungumzia madhabahu vile inakungoja.
Nataka nikwambie, madhabahu ya kwenu inakungojea mbele. Haijalishi utakuwa na bidii ama hautakuwa na bidii. Sasa unaona katika shughuli zote hizi niko nalipa hizi pesa mpaka na interest, lakini hakuna kitu chochote kimepatikana kwangu. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya madhabahu ya kwetu. Siri iliyojificha katika madhabahu ni kwamba furuku inangoja ushughulike umalize, ndiye kuja kuchukua chenye kodi yake. Sasa wewe kama bado unajikaza, unaona ya kwamba unaweza kujikaza kidogo, mimi nakwambia endelea kujikaza. Lakini kujikaza kwako, iwapo hauna Mungu, nataka nikuambie ya kwamba ungeweza kujinasua mapema, ili ya kwamba chenye unashughulika nacho kikaweze kudumu. Ni lazima uwe na siri ya madhabahu ya Mungu. Mungu aliambia wana wa Esau. Esau alipokuwa anaishi na ile laana ya kukataliwa, maana aliuza urithi wake wa ukubwa. Tuangalie kitabu cha Malaki 1 mstari wa 2. Andiko yanatuambia, nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana, ila nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani. Ukishapendwa na Mungu, tofauti ni kwamba kila mtu atakuwa anapata mtu, kila mtu anaenda shambani, kila mtu anaamka mapema kuenda kazi, lakini baada ya siku mtu ambaye anapendwa na Mungu kama Yakobo, yeye anastawi. Lakini mtu ambaye hana Mungu, kushughulika anashughulika, lakini hawezi kustawi. Ni kwa sababu ya nini? Mungu anasema ya kwamba nimefanya urithi wake na milima yake kuwa ukiwa na kukaliwa na mbweha. Sasa kukaliwa na mbweha ni kwamba wakati wewe hauna Mungu utapambana, lakini wakati kitu kinakuja, mbweha watakuja kuchukua. Mbweha ni miroho za magonjwa, miroho za furuku zenye zilikuwa zinakula kama ng'ombe yako, miroho za vifo zinakuja kuchukua watoto, miroho za furuku zinakuja kuwatenganisha, miroho za wasiwasi na hofu zinakuingia, miroho za magonjwa yasiyosikia dawa zinakuja. Hizo ndizo mbweha. Sasa inakuwa ni kwamba wewe unabarikiwa, unafanikiwa, lakini hauwezi kustawi. Kustawi ni kwamba kuna mtu ambaye anaweza kutafuta shilingi yake 100 kwa siku, na ikifika jioni hii 100 anaweza kutumia shilingi 70, apaki na 30 akae naye. Sasa baada ya mwezi kama ameweka 30 30, utapata kwamba huyu mtu ako na shilingi karibu 1000 aka anastawi. Lakini kufanikiwa bila kustawi, hii sasa ndio wa uzao wa Esau, watu ambao wako na madhabahu ambaye si ya Mungu, madhabahu yenye inasaa mapooza. Hao ni watu ambao unaweza kupata 200 kwa siku, Lakini matatizo kufika jioni, mfuruku zinaamuka, matatizo inaamuka, inataka shilingi 500. Sasa kila siku unachezea negative. Baada ya mwezi wewe unachezea negative kubwa, na mtu amechezea positive. Mtu mwenye amechezea kwa mwezi positive ya shilingi 100 na mtu mwenye amepata shilingi 1000 kila siku na amechezea negative ya 5,000 hawafanani. Sasa kuna watu katika maisha haya ambaye anafanya kazi na ako connected na Mungu, anafanya kazi ya shilingi 500 kwa siku, lakini baada ya mwezi utapata ana matumishi na amesave shilingi 1000. Huyu mtu baada ya mwaka atakuwa amesave shilingi fulani. Lakini kuna mtu ambaye anafanya kazi ya 100,000 kwa mwezi, lakini furuku zenye zinakuja, mbweha ambao walitumwa kwa milima yake, walitumwa kwa urithi wake, wanachukua mali yote. Baada ya mwezi mtu anapata 100,000, lakini karama za furuku ya mbweha zinachukua kama 150,000 kwa mwaka, kwa mwezi. Sasa kwa kila mwezi mtu anachezea negative ya 50,000. Ukifika kwa mwaka mtu anaelekea kuwa na negative ya milioni. Sasa utapata kwamba huyu ambaye anapata kitoko na ako na Mungu anastawi. Maana baada ya mwaka anaweza kuwa amenunua kuku, amenunua mbuzi, amenunua kondoo. Lakini huyu anachezea negative licha ya kwamba anapata pesa mingi na hana amani. So wanangoja, Wamidiani walingoja wakati vitu vinaiba. Ndio unaona katika nyumba yako wakati hauna pesa mambo yako haikuendei vibaya, lakini wakati pesa inanukia, hata ukipanga kufanya kitu unaona ukipanga unapanga mzuri, lakini ikifika mahali unaona shida inakuja, pesa ikiwa karibu inapita nayo, juu ya kwamba hao ni Wamidiani, ni roho za Wamidiani, ni roho za mbweha. Esau ni ndugu ya Yakobo, lakini Mungu anasema nimempenda Yakobo. Na ndio unaona sisi wakati tunasema ya kwamba tuokoke na kukombolewa, tunajidisconnect kutoka katika madhabahu ya watu ambao hawapendwi na Mungu. Tunatoka kwa Esau tunaenda kwa Yakobo. Ndio tunaomba Mungu wa Isaka, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Tunatafuta connection, ka connection tukaweze kuwa watu ambao wanapendwa, so that tukishughulika, baada ya siku tutakuwa tunastawi, baada ya mwezi tutakuwa tunastawi, baada ya mwaka tutakuwa tunastawi. Ni kwa sababu tumejiconnect, tumeitwa watoto wa Yakobo. Mstari wa 4 unasema nini? Kitabu cha Malaki 1, Malaki mlango wa kwanza mstari wa 4 unasema, mstari wa 4, ijapokuwa Edomu asema tumepondwa pondwa, lakini tutarudi na kupachenga mahali palipoachwa hali ya ukiwa. Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga, bali mimi nitaangusha, na watu watawaita na watu watawaita mpaka wa waofu na watu ambao Bwana amewakadhabikia milele. Sasa kuna watu ambao wanajikasa, wanasema kwamba hata kama imekataa nitarudia. Kurudia utarudia mpendwa, lakini Mungu anasema ya kwamba watajenga, atakuja kubomoa. Watajenga, atakuja kubomoa. Sasa mtu asikwambie eti wewe wakati mambo imeharibika eti sasa wewe utajikaza na kuja mbinu mpya. Mbinu mpya ni kuenda ujidisconnect, utoke kwa madhabahu mabaya na ujiconnect kwa madhabahu mazuri, ili ujue ya kwamba kuna siri ya madhabahu maovu inakukula. Unaona dalili ya mambo ambayo nilikuwa nakwambia haya, chenye unajaribu hakiendi, lakini mtu mwingine akijaribu kinaenda. Ni kumaanisha source yako ya madhabahu, chanzo cha madhabahu yako ni mabaya. Usingoje kutabiriwa hiyo tayari.
Kufeli kwako tayari kumekutabiria kwamba wewe umetoka mahali pabaya. Ondoka tu utafute msaada. Maandiko yanatuambia siri iliyojificha katika madhabahu maovu. Tuangalie kitabu cha, turudi kwa kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 4. Andiko anasema wakapanda marako juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Hao watu walipomhakika, wapendwa, maandiko yatuambia kwamba hawakuachia Waisraeli kitu chochote, hawakuachia riziki yoyote, punda wala kondoo wala mbuzi wala ng'ombe, hawakuachia. Walienda na riziki zote. Maandiko yanasema kwamba hawakuachia riziki yoyote. Tuko na akili na tuko na riziki. Riziki ni ile kukuwa na roho ya kufanya kitu fulani, na akili inakupa maarifa ya kufanya hicho kitu. Ndio unaona hata daktari aliyetusomea kutibu mifuko, kuna uwezekano mwenyewe asikuwe na ng'ombe kwake, lakini anajua kutibu ng'ombe, kutibu kondoo, kutibu mbuzi ya watu wengine, kutibu kuku ya watu wengine, kutibu mpaka umbwa ya watu wengine, lakini mwenyewe hana kuku kwake, hana hata umbwa, lakini ni daktari. Hiyo ni akili aliyosoma ya kuponya hii mifuko. Lakini ili ukaweze kufuga kuku, unatakiwa ukuwe na riziki. Riziki ni roho ya kufanya hicho kitu. Mungu anakupea hiyo roho kama kipawa, kipawa ambacho sasa kitakuweka wewe. Hicho kipawa, Mungu akupea kipawa cha kufuga kuku, wewe ukifuga kuku itaongezeka. Mungu akupea kipawa cha kufuga ng'ombe, ukifuga ng'ombe itaongezeka. Hiyo inaitwa riziki. Sasa madhabahu yaliyokuwa katika nyumba ya Boazi, baba wa Gideoni, ilisababisha maadui wakakuja. Maadui walipokuja waliwaondolea Israeli kila kitu, hawakuachia riziki. Riziki ni roho ya kumiliki kitu, na hii roho ndio inakufanya ustawi. Unaweza kusomea kushona nguo, ukajua kushona nguo, lakini hauna riziki ya kushona nguo. Sasa utanunua charani, uende ukoteshe nyumba, lakini ukikotesha hiyo nyumba uwaze hiyo charani, kwa sababu hauna riziki. Chenye kinakuja kwa mkono mbweha wanachukua, chenye kinakuja Wamidiani wanachukua, chenye kinakuja Waamaleki wanachukua. Sasa unamaliza mwezi inaisha, hauna rent, uko na matendo, ulichukua machora ya wenyewe haujalipa, basi hiyo biashara imekufa. Ni kwa sababu ya nini? Uko na akili, uko na ujuzi, lakini hauna riziki. Riziki ilichukuliwa na madhabahu ya miungu ya kwenu. So ili mtu akakuje akaweze kuwa na riziki, riziki kurudi kwa mtu ni kubadilisha madhabahu. Madhabahu yaliyokuwa katika boma la Yoashi ilichukua riziki zote kwa watu wa Israeli mpaka wakateseka, wakajichimbia mashimoni. Ukiona mtu anafuga ng'ombe inaongezeka, ako na riziki ya Mungu, maana Mungu hawezi kuondoa, anaongeza. Lakini hapo katika kitabu cha Malaki 1 mlango wa 4 Mungu amesema ya kwamba watajenga nitapomoa. Ni kumaanisha utaweza kujenga, utaweza kununua ng'ombe itaenda. Wamidiani walipokuja wao kuja wenyewe, Mungu alichukua Waisraeli akawaweka kwa mikono yao. Sasa nataka nikuambie kwamba kuna magonjwa ambayo inakuja, haijakuja, imetumwa. Hayo magonjwa ni Midiani, hayo magonjwa ni Mmaleki, hayo magonjwa ni Ni mbweha na imetumwa ili kukamilisha makano ya Mungu, kwa sababu umesaliwa, kuna chanzo kwa madhabahu ya kwenu ambacho kimefanya Mungu akaleta haya maneno. Sasa huwezi kupingana na Mungu. Sasa kuna mambo ambayo mpendwa, wewe haitajiki uanze kusema toka. Kuna mambo ambayo haitajiki ukemee na kusema shetani toka. Hapa hakuna shetani. Wamidiani walipokuwa wakiwatesa Waisraeli, hapa hakuna shetani alikuwa. Ilikuwa ni wana wa Israeli warekebisha mambo yao. Sasa kuna mambo tu ambayo wewe utakiwa ujipange. Usikuwe haraka kusema toka shetani, toka shetani, toka. Hapa hakuna shetani kutoka. Hapa Mungu mwenyewe kama amekuja alileta Wamidiani. Useme toka, hata utakuwa unaongeza makosa, maana utakuwa uko unakemea Mungu. Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Katika sehemu ya tatu nitakuonyesha siri nyingine ambayo imejificha katika madhabahu ya miungu. Uijue. Ukishaijua nitakujulisha vile unatoka pia. Wewe endelea tu kuomba Mungu na kufuatilia mafundisho haya, itakutoa mahali na ikuweke mahali. Mimi mwenyewe imenitoa mahali, imeniweka mahali. Mimi singekuwa mimi, madhabahu haya yalinitenga na kwetu nikiwa na miaka 6. Nililelewa kwa kuhangaika. Nilitengana baba yangu na mama yangu nikiwa na miaka 6. Nikakuja nikaona kitambulisho cha baba yangu, jina la baba yangu likuja kwangu kwa sababu ya kitambulisho. Lakini sikuona kalamu ya baba, sikuona kitabu cha baba yangu, wala kinyasa ya kwenda shule. Lakini nilikuwa na baba tena, pata ako hai mpaka sasa. Tena nilikuwa namjua, najua kwetu, lakini haikufanyika kwa sababu ya madhabahu. Lakini huyu Mungu ni nani? Mimi niliishi katika maisha hayo, nimechunga ng'ombe, nimeshafanya kazi ya mtoto wa nyumba, wenyewe wanaita maid, house boy. Mimi nilifanya miaka 4. Mwenye alikuwa anakula mshahara yangu ni baba yangu, anakula akienda kunywa vitu yake. Lakini huyu Mungu namjua, alinikujia siku moja kupitia kwa mazungumzo kama haya kwa mtumishi wa Mungu, nikaamini. Niko na ushuhuda na niko na matumaini. Ukiniona hivi mimi nimekuwa houseboy miaka 4. Ukiniona hivi nimechunga ng'ombe zaidi ya miaka 8 mahali. Na si kuchunga ng'ombe nipate pesa, nilichunga ng'ombe nipate chakula na kinywaji, na hivyo ndio ilikuwa. Lakini huyu Mungu hakuniacha. Wapendwa, huyu Mungu ako. Ukijua chanzo cha kuisha kwako, huyu Mungu hawezi kukuacha. Mungu akukumbuke, akupe ufunuo, kusaidia, akupe hamu ya kusikia hili neno, na atabadilisha maisha yako. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naombea ndugu huyu, naombea huyu tata, naombea huyu mtoto, naombea huyu kijana, naombea huyu mzee, naombea huyu mama, ya kwamba neema ya neno lako Bwana ambayo ulituma siku moja ikanikujia na ikaweza kunipa mwelekeo. Neema hii Bwana ndio inafanya nami natuma neno hili, huenda likutana na mmoja. Bwana, unasema neno lako halitapita bure. Kumbuka huyu mtu wako, moyo wake ukafunguliwe kuanzia sasa. Nena naye kupitia kwa maono, kwa ndoto, hata kwa mawazo. Kambadilishie madhabahu, badilisha asili inayomkula, kamweke huru naye akutukuze. Asante Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akubariki mpendwa, akupe neema kubwa unapoendelea kusoma neno hili, na ukuwe na ushuhuda wa kuponya mtu mwingine. Barikiwa katika jina la Yesu.